Ili uweze kupiga hatua kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwa peke yako. Kwa sababu kuna muda ambao ukiwa umeamua kwenye maisha kwamba unataka kubadilika, yani let's say unataka kubadilisha tabia fulani au mwenendo fulani wa maisha yako, kuna watu wataondoka. Na hii ni kwa sababu wanakosa ile access ambao walikuwa nayo kwako. Kuna namna ambayo walikuwa labda kuna benefit, kuna faida fulani ambayo wanaipata, kuna namna fulani ambao walikuwa comfortable na hiyo version of you, lakini by the time umeamua kwamba mi sio mtu huyu tena, nimeamua kuwa mtu fulani, they will go. Kwa hiyo tip namba 2, kama nilivyosema nitashare tips 31 mwezi huu. Ya pili ni kwamba ni lazima ujifunze kuwa peke yako ili uweze kupiga hatua, ili wanapoamua kuondoka we bado unakuwa hauwezi kutetereka. Yeah. So I know this is hard kwa sababu kuna watu they just, yani bila crowd wao hawajisikii raha, lakini I say itakuwa ngumu sana kwa kuendelea. Kwanza hauwezi kupata muda wa kuweza kufikiria mambo yako, like always you have people, yani you have people around you, so like yani akili yako inakuwa haina utulivu. Kwa hiyo muhimu, like the key point kwenye hii tip ya leo ni lazima uweze kujifunza kuwa peke yako ili uweze kupiga hatua. So baada ya kusema hayo, nawatakia jioni njema and bye guys.